Mheshimiwa Mwenezi, mimi naitwa Edward Francisco Mtibiro, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kagera Nkanda. Mheshimiwa, naomba nitoe shida zangu ambazo zipo katika kata ya Kagera Nkanda. Cha kwanza Mheshimiwa, kata yangu ina takribani miaka 3 inaenda kuwa 4 bila na kuwa mwakilishi kwa maana ya mheshimiwa diwani. Hivyo wananchi wa kata yangu wanaendelea kupata shida na wanakosa haki. Kama mheshimiwa huyo bado anaonekana kuwa na shida, ningekuomba mheshimiwa, basi sisi tuambiwe kwamba au serikali itoe ruhusa ya kutangaza uchaguzi mwingine ili wananchi wa Kagera Nkanda waendelee kupata haki. Lakini pia mheshimiwa, Miaka 3 sasa toka 2021.
Ana muda gani? Kwa nini?
Alizushiwa kesi kwamba yeye sio raia wa Tanzania, lakini kesi akaishinda. Mpaka sasa hizi majibu sisi kama wamiliki wa kata ile hatuna majibu mpaka sasa, yuko nje mpaka sasa.
Haya, mkurugenzi njoo tupe majibu.
Na yuko hapa hapa na yeye. Mheshimiwa, ninayo mengine tena pia ambayo yanaendelea kunisibu.
Subiri basi mzee.
Naam.
Hapa unaongea jambo moja unapata majibu.
Sawa.
Ukiongea tu wewe utafanana na kabila moja hivi, wanaongea afu mwishoni akifika anapumua, hey, nimemaliza, alafu hamna majibu. Haya, diwani yuko wapi?
Yuko mazingira haya.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ni kweli kama jinsi anavyozungumza mwananchi hapa kwamba aliyekuwa diwani wa kata ya Kagera Nkanda, nilipata maelekezo ya yeye kuweza kuondolewa katika udiwani wake kwa sababu ya changamoto ya uraia. Na hili swala la kusema kwamba ameshinda kesi, mimi sina taarifa nalo. Lakini nilipata maelekezo hayo na ndio changamoto ambayo ipo mpaka sasa kwa hiyo kata ya Kagera Nkanda.
Utaratibu, maelekezo sio raia. Mmepata taarifa, ametoka, mnakaa miaka 3 hakuna diwani
Asante. Kitu ambacho tulikifanya kwenye uchaguzi ambao Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuna kipindi walitoa tangazo la kwamba tutangaze nafasi kwa ajili ya mheshimiwa diwani mwingine kupatikana, lakini wakapeleka ishu mahakamani, ikaja ikashindikana tena. Kwa hiyo pamekuwa pana hizo attempts ambazo kwa kiwango fulani zinakwamisha kwa miaka 2.
kwa miaka 3. Yule alikuwa diwani yuko wapi?
Yupo.
Yuko mazingira haya haya.
Hebu njoo hapa.
Muite Kabonge. Anaitwa Mheshimiwa Kabonge. Kabonge.
Sawa. Yuko wapi? Njoo ndugu yangu.
Awe usimunongoneze, mwacha ongee. Hatukuelewi.
Hebu tupe maelezo bana. Nini kimekukuta?
Safi sana.
CCM oye!
Oye!
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Jambo hili lilinikuta 2021 nikapata tuhuma za mgogoro. Tulikuwa na bifu kwa maana ya hiyo mipaka walioizungumza. Baada ya kusimamia ukweli, nikabambikiziwa kesi kwamba mimi sio raia. Baada ya kubambikiziwa kesi, niliamua kwenda mahakamani na mahakama ikanikiria, mheshimiwa, nikawa huru na mwanasheria nimepewa na Chama cha Mapinduzi makao makuu, tukashinda kesi, lakini wamekuwa wakinidanadana, hawaniruhusu kuendelea kuwahudumia wananchi, hawataki kutangaza uchaguzi, jambo la hatari kabisa. Mheshimiwa Mwenezi, asante.
Mwanasheria wa halmashauri ya hapa mjini, halmashauri ya vijijini nani huko? Njoo tutaelewana hapa hapa.
Hapa hapa. Na uende na mkurugenzi. Jaka na mkurugenzi baba.
Haya, wewe ndio kaa hapa.
Ndio.
Mpe microphone tueleze kwa mujibu wa sheria
Aseme.
taratibu zikoje na mpaka sasa mna hatua gani mlizochukua.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Kwanza Uchaguzi wa mwaka 2020 wakati unafanyika, Mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa kata ya Kagera Nkanda aliwekewa pingamizi, lakini ofisi ya mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi ikapitia hizo pingamizi ikaona ni batili. Uchaguzi ukafanyika, mheshimiwa akashinda. Baada ya kushinda, tulikaa kama mwaka mmoja, tume ya uchaguzi NEC ikatuma maelezo kwamba kuna kata mbili ambazo zinatakiwa madiwani wake kuchaguliwa. Wakataja kata ya Kagera Nkanda na kata ya Nyakitonto. Tukasema hizo kata zina madiwani.
Ngoja.
Ndio.
Yaani wao walipata taarifa wapi kwamba hizo kata hazina madiwani?
Hatujui.
Wewe msimdanganye.
Tuendelee.
Hatujui.
Mtu wa uhamiaji yuko wapi?
Wamelifanya chaka. Tusaidie. Mkurugenzi amefanya kuwa chaka. Hata ukiniangalia mzee.
Uhamiaji.
Tutasema.
Tumalizane hapa hapa, si ndio?
Hey, nenda nao matapeli hao.
Wananchi wanataka kuwa na mwakilishi wao.
Tena mdada mzuri kabisa.
Kwa hiyo tujue kama ni yeye au sio yeye.
Kuma asogee kabisa.
Haya, chukua microphone. Unamfahamu?
Namfahamu.
Ni raia sio raia?
Siwezi nikatoa majibu moja kwa moja kwamba ni raia au sio raia,
Oho. Hey.
kwa sababu swala la uraia lazima linahitaji uchunguzi.
Sauti.
Haya, mzee, hiyo hati umekuja nayo hapo kwa kikao?
Nimeisahau lakini ninayo hapa kwenye simu.
Haya, wewe mwanasheria na mtu wa uhamiaji, kaeni pale, someni hiyo document, mrejee hapa mtuambie. Hiyo kama sio halisi, tumtafute mtu anayehusika kule. La pili, tume iliyoundwa, mnawajua wajumbe wa hiyo tume? Wewe unawajua?
Ni wa mchongo huyo amewekwa huyo. Hawa wanatuibia, wamesababisha ili watuibia hao. Tuna hasira na huyu mkurugenzi.
Kasulu oye! Mwanasheria hawajui wajumbe wa tume, wa uhamiaji hawajui wajumbe wa tume, ila kuna tume imeundwa.
Kuna mambo mengi kule wametuibia. Wamefanya hivyo makusudi ili waibe. Kuna mambo mengi.
Haya basi, nyinyi watatu na mkurugenzi, nendeni pale mkakae, mtupatie majibu.
Hey.
Hiyo nyaraka ni kweli?
Nenda kule.
Tafuteni viongozi wenzanu wawasaidie. Hiyo tume imeundwa lini?
Bado namalizia.
Wajumbe ni akina nani? Mtuambie, mwatafute nao wajumbe watupe majibu wamefikia wapi.
Bado namalizia.
Sawa? Mimi naendelea na wananchi huku. Baada ya dakika 5 10 narudi kwenu. Mimi nitarudi kwenu.